Mambo vipi? Nipo hapa kukusimulia sehemu ya pili ya story ambayo nilianza kukusimulia siku moja iliyopita. Story iliishia pale ambapo Joe alinipigia simu na kusema, wewe ushafika? Na kabla sijamjibu akaniambia, bwana, PC yangu imezingua. Hivi ile HP yako si ipo pale pale? Nipo karibu na kwako, napitia funguo, si ipo pale pale? Akakata simu. Na nilipojaribu kumpigia hakuwa amepatikana. Nikiwa kwenye taa za Morocco, trafiki ameizuia gari ya kuelekea mjini. Nilitamani kupaa ili niwahi kufika nyumbani kwangu. Nilipopata akili ya kumpigia Neema, naye hakuwa hewani. Nadhani hata kwangu hakufika na simu. Taa za kuelekea mjini zikaita, ilibidi nifanye U-turn kugeuza gari haraka ili nirudi Kijitonyama nilipokuwa nimepanga. Nikiwa najua kabisa umbali wa Sinza anapotoka Joe na nyumbani kwangu ni kama dakika 10 tu, na kwa uendeshaji wa Joe anaweza kufika ndani ya dakika chache zaidi. Anyways, safari ya kurudi nyumbani ilinifanya niwaze mengi sana, kwa maana Joe atanifikiriaje? Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na hata ofisi ninayofanya kazi ni ya babake na Joe, ambaye naye alinilea kama kijana wake. Jasho lilinitoka nikiwa njiani narudi. Baada ya dakika kadhaa nikajikuta nyumbani kwangu na gari ya Joe ipo pale nje. Hii ilikuwa siku mbaya sana kwangu, maana nilipaki nje ya gari kwa dakika 3 nikiwaza ninamweleza nini mwanangu Joe. Najua jinsi gani Joe anavyopenda fujo, sio kesi. Nikashuka na kuingia ndani. We mzee, ulikuwa hujafika mbali? Joe aliniuliza. Ah, I say, nilidhani funguo nimebeba, so I was rushing ili usipate tabu kuingia, nilimjibu Joe. Da, we jamaa msee sana, msaulifu kinoma. Yaani nimekuta funguo mezani hapa, sahani ya maviazi na kikombe cha chai. Ufanye tu tafute demo, I say. Joe aliongea kama ananikebei hivi. Sikutaka atumie muda mwingi zaidi pale nyumbani kwangu, ila nilijiuliza Neema yuko wapi? Kwa nini Joe hakumkuta? Tondoke mzee, time imeshaisha. Si unajua tunaripoti kaka, na mzee kesho anarudi, au ushasahau? Nilijaribu kumseti Joe ili tusepe. Ah, hayo mambo yako we mzee. We andaa tu, utaniandika jina pale chini na kisha nitasaini. Ah, alafu nimekumbuka Timo. Hebu kaa chini kwanza nikupe mkanda. Joe alijivuta na kukaa kwenye kochi ambalo nilimwacha Neema amelala. Joe, utanadisia njiani mzee. Hebu twende, nilijibu nikiwa na hofu sana. We kaa kwanza. I say, mwenzako nimeshaharibu tena kwa Neema. And this time sijui kama atanisamehe. Joe aliongea kwa sauti ya majuto. Okay Joe, tufanye hivi. Nitaacha gari yangu, twende na gari yako, utanisimulia tukiwa njiani, nilimwambia Joe huku naelekea mlangoni. Ila kabla Joe hajainuka, nikaona vidole vya miguu nyuma ya pazia lililo karibu na mlango wangu. Nikasimama mbele yake. Joe, sina muda wa kupoteza, toka nyumbani kwangu. Ilinitoka sauti ya ukali iliyotokana na hofu, kitu kilichomfanya Joe kuinuka na kusogea nilipo na kisha kufungua mlango. Sasa kabla hajatoka, manukato ya Joe na hali ya vumbi dirishani yalifanya Neema apaliwe na kupiga chafya. Mzee, nimesikia kama chafya hivi. Sijui hata ningeweza kusema nini. Anyways, mwendelezo wa kilichotokea utaupata kwenye sehemu ya tatu ya stori yetu ya Demu wa Mwana. Hii itapatikana YouTube Moe Media Tanzania, lakini pia tutakuwa tunaiposti vipande TikTok Moe Media Tanzania na Instagram Moe Media Tanzania. Asante, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.